Wakuu. So after kuapply ka vacation, si nikachapia watu wangu huko nini? Huko kwa mahali nilikuwa nafanya kwa parking. Nikawachapia sasa wazito. Kimeumana. Huu muhindi alichoma, so imebidi niende mtaa. Wakaniambia wewe usijali. Siku zako za mwisho tatu kufanya kazi, unajua unapeana notice. Hiyo time tulikuwa tunapeana notice 3 months ndio uende home. We kaniambia siku zako za mwisho kama tatu, wewe tuchapie. Mi ndio huyo, siku zimewadia. Nikaanza kuwachapia zile tip nilipata hiyo time. Unadungwa 500 kama 15K, unadungwa sijui ngapi. Nilipewa pesa watu wangu mpaka nikashangaa. Nikapewa do mwingine 200, 100 nini, wanasema mzito lazima vacation uende ukiwa mzito mfuko. Wa hivyo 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 nikapata do mingi. Sasa kuna jamaa mmoja aliniambia kwanza, wewe tulia. Basi yangu ilikuwa inanichukua saa 5 hivi. Akaniambia wewe goja mpaka saa 1. Watu wangu pesa ni mbaya, pesa ina joto. Juu huyo jamaa alikuja akaninunulia phone. Alinunulianga phone ilikuwa J7 hiyo Samsung. Ilikuwa inatoka 700 that time. We karibu 20K. Karibu kamshahara ka office boy. So alafu bibi yake kwa gari walikuwa na Audi, akafungua nini wallet, akaniambia Kim, no no no, it's okay, it's okay. This also buy chocolate for your family. Pesa ngapi watu wangu? 800. Karibu machozi itoke, alafu nikakumbuka mimi ni mwanaume, a Kenyan man don't cry. Nikashukuru sana, nikawaambia Mungu awabariki sana sana na waongezee juu. Wamenisimamia sana. Nikaenda nikatumia mokoro 70,000. Nikaweka tena 70,000 zangu.